Ushaijaribu kutafuta mashabiki ama kujaribu ku like au mashabiki kupata si rahisi?
Kabisa.
Mm.
Yeah. Mtu unamfuata inbox, vipi bro, poa, tujuani, pole, samahani. Mimi naitwa fulani, tukamali fulani, mimi ni msanii.
Mm. Mm. Mm.
Naomba tu yani kama dakika moja hiyo kutumie link unipe support.
Mm. Nipe support.
Utapata mtu anakuambia upeleke ujinga huko, sijui nini.
Da.
Lakini kama mimi msanii najielewa, huwa sijibu vibaya, namwambia tu asante bro, lakini pia fikiria pia mimi ni mwenzako na hii ni talanta.
Mm. Mm. Oh, sio. Mm. Mm. Oh, sio. Sasa umenikumbusha kitu, unajua sasa hivi sisi na majirani zetu wa Tanzania kuna vitu ambavyo tunasumbuana sumbuana na yote ni kwa sababu ya muziki.
Kweli.
Wakenya tuna imani kwamba tunawasaidia sana Watanzania ama tunawasapoti sana Wabongo, lakini wao kidogo hawatusupport. Ndio maana Master J alisema kwamba, hata si Master J, kuna jamaa mmoja alikuja akasema kwamba Wakenya wanasukuma muziki wao wenyewe, lakini Watanzania muziki wetu unasukumwa sana na Wakenya. Sasa wewe kama msanii kutoka Kenya, una feel like sisi wa Kenya tunashindwa kusupport vitu zetu? Is it true kwamba we don't support our own artist na tumepatia kipaumbele wasanii kutoka mataifa mengine?
Tunaweza, lakini sasa shida ya uchoyo na ubinafsi.
Uchoyo na ubinafsi.
Kweli ya hilo.
Kwa hiyo sisi wa Kenya ni wachoyo na bado ni wabinafsi.
Wachoyo, hakuna ile kujiamini sana, mimi naweza. Hakuna, yani kama mimi Faris nimepata nafasi, basi yule mwenye yuko nyuma sioni kama kuna haja ya kumpelea nafasi.
Mm. Mm.
Yani mimi niko nile mle mroho wa kupenda kula, yani kupenda mingi, na sahau ule pia ni mwenzangu.
Mm. Mm. No, sio. Mm. Sasa wewe kama msanii kwa mfano, unajua okay, mimi sipendi sana kuita watu upcoming, lakini wewe kama msanii ambaye bado unajaribu kuweka vitu vyako sawa, ujumbe wako pengine kwa mashabiki ama kwa Wakenya tu, kwa sababu unajua sasa hivi baada ile issue ya Willy Paul, wasanii wengi especially wale ambao walikuwa kwa chini chini, sasa wameamka kwa sababu Wakenya wengi wamesema okay, sasa hivi they are going to support their own.
Kweli.
Sasa wewe kama msanii ambaye unajaribu kutafuta mashabiki, unajaribu kutafuta umaarufu na numbers, unawaambia kitu gani Wakenya?
Kitu nawaambia Wakenya tu tujikubali kama sisi na tunaweza, uwezo tuko nao.
Mm. Au sio?
Na kukitokea nafasi ya show, kwanza tujue kama kuna wasanii wenye wanaweza wakafanya kitu kikubwa kuliko Diamond ama nani.
Mm. Mm.
Na tupe hizi nafasi pia kwa wasanii wadogo wenye wanachipukia, kwa sababu wale ndio wasanii wa kesho, kizazi cha kesho kile.
Mm. Au sio? Mm.
Hivyo watu wakifanya hivyo wa Kenya, bro, nakwambia miaka 2-3 utaona muziki ya Kenya imerudi pale pale kwenye ilikuwa.
Yeah. Mm. Okay. Sasa unajua wasanii wengi walizungumzia story ya Willy Pozee na Diamond Platnumz. Like kila mmoja alichukua stand yake. Like kuna wengine walisimama na Pozee na kuna wengine walisimama na Diamond Platnumz. Unaona? So wewe kama Mkenya na kama msanii kutoka Kenya, sawa, na kama msanii kutoka Afrika Mashariki, ile issue ya Pozee na Diamond unaielewa, ulisikia?
Kabisa.
So unahisi kama pengine pale ni nani wa kulaumiwa? Like Willy Pozee anastahili kulaumiwa kwa kufanya vile ama ni Diamond anafaa kulaumiwa kwa kufanya alivyofanya?
Mwenye anafaa kulaumiwa ni kwanza organizers.
Mm. Mhm.
Hao ndo wanafaa kulaumiwa sana.
Mm.
Kwa sababu kama mtu umemweka kwa show alafu usimpe nafasi ya kufanya kitu yenye ameenda pale, hiyo ni vibaya.
Yeah. Naam. Kwa hiyo unajua Diamond anasema kwamba hakupewa nafasi. Unajua Diamond hakupewa nafasi. Wakenya wanasema kwamba Diamond sio kwamba eti hakupewa nafasi, alitaka kuperform mbele ya Willy Paul.
Sasa ataperform vipi yeye wakati yeye ni mgeni, ni wenyeji wamkaribishi,
Mm. Alafu yeye ndo msanii mkubwa eti.
si ndio? Sasa anawezaje yeye kuperform mwanzo alafu Faris nyuma, hali mimi Faris ndo ninampokea yeye.
Mm. Mm.
Yaani mgeni anakuja kwako alafu direct anaingia kwa mlango na anajua sitting room ni wapi, bedroom ni wapi?
Mm. Mm.
Hawezi.